Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Mairiva uliopo kata Sakina jijini Arusha. Asubuhi ya leo tumekuja kuripoti moja ya taarifa ya mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Witness Pastori mwenye umri wa miaka 23 amefariki dunia baada ya kujinyonga bafuni. Sababu ya kujinyonga kwake haijafahamika, licha ya kwamba tumezungumza na mama yake mzazi akieleza kwamba mwanaye alikuwa na changamoto ya kiafya ambayo wakati mwingine ilikuwa yeye kuchanganyikiwa, jambo ambalo leo majira ya alfajiri sana inaelezwa kwamba aliamka na haikujulikana kwamba amekwenda wapi mpaka pale ambako watu waliamka kwenda bafuni wakamkuta akiwa amekanyagia ndoo na ndoo zile akazisukuma kwa sababu kimo chake imeelezwa kwamba ni kifupi, akachukua mtandio na kufunga juu ya bafu hilo na kujinyonga. Asubuhi jeshi la polisi wamefika hapa na kuondoa mwili kwenda kuhifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu, tumezungumza na wananchi wakieleza namna tukio hili lilivyo.
Kwa majina naitwa Ian Pastori Shirima, ni mkazi wa hapa hapa. Hichi kifo kimetokea leo asubuhi. Tuliamka asubuhi ili tuswaki ili tuende kazini, tukamkuta dada yetu amejinyonga, ndo tukampa taarifa mama na baba, ndo akaja akaangalia, ndo akapigia na watu wengine ili waje wamtoe wampeleke kituo cha polisi. Sababu alikuwa hana yoyote, alikuwa na matatizo ya akili, alikuwepo Dar. Tatizo la akili lilimwanzia akiwa Dar. Alivyokuwepo Dar, alikuwepo na shangazi yangu. Shangazi akamwambia baba, mtoto wako amerukwa na akili. Baba akamwambia mchukue mpeleke hospitali, ndo akapeleka hospitali, akaendelea vizuri, ndo akaja huko. Tulivyokuwepo naye huko, ndo leo asubuhi tunaamka tunamkuta amejinyonga. Hamna, alikuwa na tatizo lolote, alikuwa vizuri. Hatujajua kwa sababu analala huku chumba cha kike, na dada anasema ameamka tu asubuhi akakuta mlango wazi. Hatujajua ameamka usiku wa saa ngapi.
Amesoma mpaka chuo, amemaliza chuo mwaka huu. Graduation yake ilikuwa ni mwezi wa 12, ameshapanga na babake anaenda. Nashangaa tunamkuta amejinyonga. Yaani yeye alipomaliza chuo alianza tu kuumwa kama amechanganyikiwa, sio amechanganyikiwa. Akaenda Mloganzila akalazwa huko. Alipotoka akaja huku. Tukasema tumpeleke maombi. Yaani hiyo alianza alipomaliza chuo. Tangia mwanzo hata miezi 3. Yaani sisi leo si hamna shule. Watoto walivyoamka wanaenda kazini. Wakaniita, wakaniambia mama njoo. Ndo nikaja, nikamchungulia, nikamkuta yuko bafuni.
Binti yako alikuwa wa namna gani?
Alikuwa tu yuko vizuri, ni mcheshi, muongeaji. Hana shida yoyote.
Asante. Kwa majina naitwa Innocent Mboyoloda, ni mwenyekiti mtarajiwa wa mtaa wa Mairiva, kata ya Sakina. Na ili tukio nimelisikia asubuhi ambayo nilikuwa naelekea kwenye kituo cha kupiga kura, nikasikia kuna tatizo limetokea hapa kwa jirani yetu. Nikatoa taarifa kwa wananchi wenzangu, na taarifa tumepata za msiba, tuende tukathibitishe, akiwemo diwani, tukamkuta hapa. Baada ya kukuta ili tatizo limetokea hapo, kwa kweli tumesikitika sana. Na ukiangalia ni mtoto mdogo, na pia ilikuwa ni ndoto za wazazi kuvuna matunda kupitia binti yao huyu. Lakini kinaumiza sana ndugu mtangazaji, ukikuta binti mdogo kama amejinyonga, una shida yaliyomsibu ni yapi? Kwa sababu wazazi wanadai alikuwa na tatizo kidogo la kiakili. Sasa unashindwa aliyomsibu ni yapi huyu binti. Na nadhani mwandishi umeenda mpaka sehemu alipojinyongea huyu binti wetu. Ni sehemu inaumiza kwa kila mmoja wetu kwa mtaa wetu wa Mairiva, kata Sakina. Ndiyo mwandishi. Umbali kutokea dirisha alipojinyonga na mtandio huyu dada inaweza kutoka kuanzia futi 6, maana dada ni mfupi. Pata labda futi 4 na pointi ya futi 5. Na huyu dada ametumia, naona ametumia ndoo kubwa na ndogo kupandisha kwenda kujinyonga na mtandio. Kwa kweli watu walipoona watu wamesikitika kwa kweli, mpaka mtu sasa hivi unamwambia kulikoni kuna nini, hata wazazi wenyewe wanashindwa. Kwa sababu binti huyu anadai hawajui muda gani alitoka Kwenye chumba chao na kuelekea kule. Walipokuwa wanataka kutoka kwenda kujiandaa kwenda makazini, wakakutana na tatizo hilo limetokea hapo bafuni. Kwenye mtaa wangu hili ni tukio la kwanza kwenye uongozi wa mimi niliomaliza hii miaka 5, na sasa hivi niko kwenye mchakato wa kugombania tena hichi kiti cha wenyekiti wa mtaa huu wa Mairiva. Ni tukio la kwanza kabisa kwenye uongozi wa kwangu mimi. Mwandishi wa habari, kwa watu sisi wa serikali hatuamini mambo ya mapepo au na uchawi. Serikali haiamini kwanza uchawi. Kwa hiyo ukisema kuna uchawi, labda unajua labda kuna tatizo tu la kiakili. Kama vile mama anavyodai, ulivyomuuliza mama anasema amempeleka hospitalini, na pia mama anadai walikuwa wanampeleka kwenye maombi. Sasa kwa sisi wazazi tujifunze zaidi kabla hata maombi, tuwapeleke watoto hospitalini wakachekiwe tatizo ni lipi, ili tuweze kujua kama kuna tatizo lingine la unavyodai kama la kichawi, ili uweze kupelekwa kwenye maombi kwa imani ya mtu. Mimi imani yangu inaniambia unapopata changamoto yoyote tumrudie Mwenyezi Mungu. Maana ile inaonyesha ni maroho, kama ulivyodai mwandishi wa habari, ni maroho yanakumba watoto wetu kutokana na hii dunia tulivyo na changamoto za kimaisha. Kwa hiyo naomba kwa kila mmoja kwa imani yake tumrudie Mwenyezi Mungu. Ndiyo mwandishi wa habari. Nikipata huyu binti naweza kuwa na miaka 22 mpaka 23. Ndio, lakini binti mdogo sana. Maana ni binti ambaye bado hajaanza hata kuwa na familia, na wazazi walikuwa wanajua amemaliza chuo, labda ndio tegemeo la wazazi waweze kupata msaada kwa huyu binti wao.